Asanti sana, asanti sana Mtukufu Rais, na kushukuru sana. Sisi tunakuanga hivi Nyandarua, na kushukuru sana kwa sababu umeamua, umesema utakuja hapa kwetu, utakuja hapa Nyandarua, utatusaidia na hospitali yetu, kwa sababu ilikuwa imekwama kwa miaka kadhaa. Tunasema asanti, tunasema asanti kwa sababu ya stadium yetu. Stadium yetu imekuwa since 15 years ago haijatengenezwa. Ukasema utatusaidia. Mimi nataka kukuambia asanti, na nataka kukuambia kitu moja. Mtukufu Rais, usisikie hiyo noise iko hapa. Tuko na shida moja, shida ya insecurity. Mifugo yetu imeibiwa, na shida ile tuko nayo Mtukufu Rais, tunahitaji gari za security. Polisi wetu hawana magari. Your Excellency, here in Nyandarua, we require more than 50 cars, security cars hapa kwetu Nyandarua. Na kuomba na kusihi usikie maombi na kilio changu, utupatie magari ya polisi, ndio at least wizi wa mifugo uishe. Tuko na wizi wa mifugo hapa kwetu. La pili, Mtukufu Rais, hii Ol Kalou Dairy, Ol Kalou Dairy iko na shida, Mtukufu Rais. Walichukua loan ya 240 million shillings, hawawezi kulipa. Mtukufu Rais, vile unalipa madeni ingine, tulipie hii deni ya Ol Kalou Dairy, kwa sababu wewe una uwezo wa kufanya hivyo. Na nĩngwenda kuuga ũũ, ithuĩ ũteithio witũ ũrauma kwĩ mũthuri ũyũ, ũrauma gũkũ, na nĩkĩo twĩ gũkũ. Ona mwatinda mũkiuga kwĩ andũ marokĩte gũkũ gũtũhenia, na tũtingĩtĩkĩra kũhenio ona mwaugĩrĩria. Asante sana Mtukufu Rais, Mungu akubariki.
Aweze kuwa.
Asante, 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 asante. Ya kwanza tutulie sasa, tutulie. Asante, twashukuru. Ya kwanza Mheshimiwa Rais, kwanza mimi ni kusema asanti kwa vile umetutembelea tena hapa Ol Kalou. Ya kwanza ningetaka kusema asanti sana kwa kusikia kilio chetu kuhusu maneno ya hospitali, kuhusu maneno ya stadium, kuhusu maneno ya university, mabarabara na stima. Mimi kama mbunge wa eneo hii, leo hii ningetaka kukuhakikishia maneno ya stima huku ukienda mashinani inatambazwa vizuri na barabara. Vile vile, Your Excellency, ile tena ningetaka kukuhakikishia, na hiyo ni kitu watu wa Ol Kalou wanaweza weka sahihi, maneno ya barabara zile umetaja hapa leo hii, hizo mabarabara zimeendelea na tunajua ile mipango uko nayo ya hizo mabarabara kukamilisha. Kuna hii barabara kutoka kwa Mobi Siranga kwenda Boyman inaendelea, contractor ako ground na kuna ile instructions umepatiana. Kuna hii barabara ingine kutoka Tumaini kwenda Kabas, mi najua ile amri umetoa. Kuna hii barabara kutoka hapa Kariam kwenda Ndaragwa, mi najua ile amri umetoa. Mimi nataka kuhakikishia watu wa Ol Kalou, mimi mumenichagua term tatu, na kusema ukweli, why you bring me back Is because ya ile naleta kwa meza. Mnataka maendeleo ama mnataka siasa ya barabara? Mnataka maendeleo ama siasa ya mdomo? Watu wa Ol Kalou wanataka maendeleo, and that's why, Your Excellency, we are very appreciative. We are very appreciative for the development agenda you have for our county, for our individual constituencies. Na sisi kama viongozi wa eneo hii, we are 100% behind you, Your Excellency. Na nimefurahia leo hii vile umetatua hii maneno ya hii Kware. Hawa jamaa najua wamekuwa na hiyo tabu, na vile umeingilia sasa najua hiyo maneno itakuwa sawa sawa. Kuna mengi tumeongea, maneno ya housing na ingine, hiyo sitataja hapa, lakini tutakuja kuelezea hapa karibuni ile tumekubaliana na rais, na najua vile Ol Kalou ilikuwa miaka 10 iliyopita, mmeona change. Kwa hiyo mengi machache, mimi nasema asanteni sana na Mungu awabariki, awabariki. God bless. Thank you.